Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, tena katika channel ya Ahlul Kahfi. Na leo somo la leo pia litaelezea mfumo gani wa viumbe ambao umeitawala dunia. Kitu cha kwanza tuifahamike kuwa viumbe ni majini, na majini yote Mwenyezi Mungu anasema ma khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun wa ma la ibada illa al-insu wal jinni faqat illa bila ibada. Hakuna kuabudu kwa majini na watu isipokuwa ibada, na ibada hii ni kumfanyia Mwenyezi Mungu. Lakini yote inakaidu sheitani lakum mubin, katika vitimbu vya sheitani kwenu ni vikubwa zaidi, lakini ni vyenye kutupotezea muda. Katika haya, wakati Mwenyezi Mungu anapambana kutuweka katika njia na suratu almustakima, pia sheitani anapambana kutuweka katika njia yake pia ambayo yeye mwenyewe anaijua. Na katika hivyo tumeliona hili swala limeenda kwa muda mrefu sana toka enzi hizo, na mpaka watu wa sayansi na baadhi ya dini zinakwambia kama sheitani alishindwa au alichukuliwa kupandishwa mbinguni kwa mfumo tu wa kuwa yeye ni katika viumbe ambavyo vilikutwa ni abasajida, alikuwa na sifa ya kusujudu. Katika viumbe vilivyokuwa vinasujudu kipindi kile, chenyewe kilikuwa kinasujudu. Alafu pia kilionewa huruma na malaika kuwa ni katika viumbe vidogo sana. Watu wakazusha kwa nini kama ilikuwa ni hivyo, kilikuwa ni kiumbe kidogo. Ina maana kipindi hicho wakati Mwenyezi Mungu anawatuma malaika, kiumbe kidogo kilikuwa ni chenyewe tu. Kwa hiyo wakazusha vya kuzusha kuwa ni kiumbe ambacho malaika walikishindwa kukipiga na nini. Kwa wanasayansi wanasema uwezekano mkubwa wa kile ambacho Mungu anakupa pia hata sheitani ana uwezo wa kukupa. Na katika hivi naweza nikasema ni ukweli, sheitani anaweza akakupa kila kitu, na pia paka pepo sheitani anaweza akaikupa. Lakini pepo kubwa ya Mwenyezi Mungu ni akhira, ambako huko ni la yaalamuha illa huwa, hakuna anayepajua isipokuwa yeye. Lakini pepo ya sheitani ni huna huna fi dunia, ni hapa hapa duniani. Na pepo kubwa ya sheitani utapata kila unachokitaka. Na hili tunaliona pia kwa wenzetu Wayahudi. Wayahudi ni dini ya watu ambao hawana imani na Mungu wa kweli. Na katika hayo wanampinga mpaka Kristo, sio Allahu Rabbuna sisi Waislamu tu, bali pia hata Kristo pia wanampinga baada ya maandishi mengi katika kitabu chao cha Daudi. Haya yote nisitoelezea, lakini nitaelezea ni mfumo gani wa watu wengi ambao unatumika sana. Ni mfumo gani wa watu wengi ambao unatumika sana. Wayahudi ni dini ambayo imetapakaa duniani kote, na ndo watu ambao wanaongoza kwa pesa na nini, na wana ibada zao kubwa za vichinjo. Nitaelezea zile ibada zao kubwa za vichinjo zinaingia wapi. Ile ndo ibada kubwa na tukuzo kubwa ambalo wanalitumia kumtukuza Mungu wao, kama kumfata na kumwabudia. Lakini hayo ndo maisha yao halisi hata majumbani kwao. Kwa mfumo wa hawa, miungu yao ni masanamu, ni vile ambavyo wanaviabudu ndani kwao au katika majumba ya ibada. Kama mtu yoyote alishawahi kufanikiwa kufika katika majumba ya hawa Wayahudi. Na katika hivyo huwa kuna harufu nyingi na raiha ambazo zinakuwa zinachomwa katika majumba yao ya ibada au manyumba yao, na vile vitu vinawapa maisha na kila kitu ambacho wanakitaka. Hao ndo mashaitani yaliyoishi karne na karne kwao, kwa sababu ni ile ni ardhi ya kihistoria, na majini wana dini na wana madini. Kwa wao wanawajua viumbe wakubwa ambao walikuwa wakiishi, na hao ndo miungu yao ambao mpaka sasa inawapa kile ambacho wanakitaka. Kwa hiyo hata njia yoyote ukikutana na mtu ana mfumo wa chungwa na mfumo ya nini, na hata ile rabu ya Khatab Suleimani, mfumo wake pia upo kama mifumo ya hawa miungu ya wa Kiyahudi, na ndio maana akapewa sifa ya Rabu. Na hii naweza nikasema itaingia katika shirki, na pia nitaiweka katika kuingia katika shirki na nini, vyote hivi nitakuja kuvielezea katika njia za kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Nitaelezea baadhi ya viumbe ambao au baadhi ya miungu ambao mpaka sasa ilikaa na watu tena ikaabudiwa kwa nafasi kubwa na ilikuwa ikiwapa watu vitu ambavyo wanavitaka. Huu wote ni mfumo wa Kiyahudi ambao Ninauelezea leo hii, lakini kuna viumbe vingi nitakuja kuvielezea baadaye ambavyo vina nisba na kwao. Nilishawahi kuelezea majini ambao walitupwa na watu, waliokotwa na watu wa Babilioni kipindi hicho katika gudurio la dhahabu, ambao katika hao viumbe miongoni mwao ni Baal. Na katika viumbe waliosalia na wakaja wakawa na nguvu kubwa ni huyu kiumbe Baal. Baal alikuja akamzaa kiumbe mmoja anaitwa Tamuz bin Baal, ambaye ndo alikuja akachukua nafasi yake, na baada ya hapo alipata mtoto wa kike aliitwa Inanna. Huyu Inanna ni kiumbe ambaye aliishi muda mrefu sana na akazaliana sana, akaja akamzaa Anu, Marduki, Agati na Nengali na Saja. Hawa ndio viumbe waliochukua nafasi na walikuwa wakiabudiwa sana na walikuwa wana uwezo wa kuwapa dhahabu na vitu vingi vya thamani, na ni viumbe wanaoishi katika majabali, lakini wametengenezewa sehemu za kuishi na watu ambao wanawaabudu na wanawafata. Na ukiwa na viumbe hawa wana uwezo wa kukupa chochote ambacho wawe unataka. Kiumbe ambaye alichukua muda mrefu kuishi na alitoposha jamii kubwa kwa kuamini nguvu zake alikuwa anaitwa Nergali, ambaye alikuja alimzaa Elekshgali. Hawa ndo viumbe ambao walichukua pia nafasi pia kubwa, na nitakuja kuwaelezea viumbe zaidi ya hawa ambao paka leo wana nafasi kubwa huko, na ni vitu ambavyo wao wanaviamini na vinawapa utajiri. Hili nilikuwa nataka nikufungue wewe mwanafunzi wako japo kidogo, lakini elimu yangu si kubwa sana katika hivi, lakini nitajaribu kuwapeni zaidi ya kile ambacho ninacho. Mfumo wa hivi viumbe na mfumo wa Kiyahudi. Wayahudi ndo dini au ndo watu ambao wanaongoza kwa utajiri mkubwa sana duniani na wana uwezo wa kuiongoza au kukiongoza kitu cha aina yoyote. Wale wanakaa katika imani ambayo wao wanaijua, lakini ndo wanaoongoza kwa kuabudu masanamu, na hawa ni watu ambao hawana Mungu mmoja ambaye wanamwamini, yani ni wapagani. Kwa mfumo wao kuishi ni hivi, lakini baadhi ya madhehebu pia au baadhi ya dini ambazo zipo katika Uhindi au katika Wahindi pia wana huu mfumo, na ndio maana katika majumba yao ya ibada unaweza ukakuta kuna harufu kali sana ambazo zinakuwa zinachomwa. Je, zile harufu zina nisba gani na miungu yao? Ndo haya ambayo leo nakuwa nayapa na wapeni masomo. Huo ndo mfumo ambao sisi watu weusi au sisi wa Afrika bado hatujaujua. Na hao wanaoviabudu hivyo wanakuwa na uwezo mkubwa, kwa sababu hivi vitu vina uwezo mkubwa zaidi hapa duniani na vyenyewe vina mamlaka pia hapa duniani na vimepewa nafasi kubwa ya kukitawala hichi, maadamu wao ndo wanaotupa mtihani. Yani tupo katika mtihani ambao Mwenyezi Mungu katupa, na mtihani ambao majibu ya yale maswali ambayo Mungu katuuliza yako hapo hapo katika huo mtihani, na majibu yenyewe ni ya kuchagua. Kwa ima ukatae pepo na ima uikubali. Katika hivyo vyote Mwenyezi Mungu katuumbia vitu ambavyo vitatutamanisha na nini na nini. Na katika hivyo pia ndo huo mfumo ambao leo nauelezea. Kwa hiyo baadhi hata ya watu ambao wanatoka huko katika rangi zingine hizi, sisemei dini hapa, lakini natoa somo ambalo ninakupa mfano halisi ambao upo katika maisha haya. Na katika hao miungu iliyokuja ikachukuliwa na wakaenea, Wayahudi wameenea sehemu nyingi duniani hata katika hapa hapa. Lakini kama mlishawahi kusikia Mungu anaitwa Salsali au miungu ya Shiva na Shivam. Hii ni miungu ambayo ilitawala upande wa maeneo ya Wahindi na India huko, na ni vitu ambavyo walivitumia akiwemo Vishnu, akiwepo Latri, Yama, akiwepo Maya, Brahma, Ganeshi, Nakari na Indra. Hawa ni miungu ambayo iliabudiwa na Wahindi. Ni jamii ya wale wale Wayahudi, lakini wanatofautiana kutokana na sehemu wanazoenda, ima Wahindu au dini zingine ambazo zinaabudu masanamu.
Haya masanamu yana siri kubwa, yanakuwa na viumbe ndani yake na kunaishi pale yale maeneo viumbe kutokana na vile wanavyomwaga, yakiwepo maziwa, raiha, harufu zinduru na vitu vingine na maua na baadhi ya vitu vingine ambavyo vinakuwa vina nisba. Na haya walianzisha ukarau na watu ambao wanaitaka dunia zaidi, watu ambao wenye dunia yao. Kwa hiyo unaweza ukajikuta upo katika utumishi wa hizi dini na ni dini ambazo huwezi ukajua, au hizi imani unaweza ukajikuta upo katika utumishi wa hizo imani, lakini ulienda ukachukua kwa mganga, mganga naye alichukua wapi na nini na nini. Lakini haya mimi au katika Ahlul Kahfi TV nitakuwa mkiyapata wazi wazi na nitawapa elimu zaidi ya haya. Nitakuja kuelezea wakina Vishnu, wakina Shiva, wakina Shivam, wakina Kali, wakina Indra, wakina Ganesha, wakina Brahma, Maya, Yama na Ratri katika masomo yajayo. Nitaelezea kiumbe kimoja kimoja na kilitawala baada ya kiumbe gani. Na haya yote nitakuja kuelezea tena wale viumbe ambao walienda wakatawala sehemu za China. Ni sehemu ambazo zimetawaliwa kihistoria baada ya kuwa na demon sects tofauti tofauti. Kwa kuna demon sect, kulikuwa kuna sekti zingine ambazo zilikuwa zikipigania haki, lakini hawa demon sect ni viumbe ambao waliopigana na sekti za kawaida ambazo zilikuwa ni sekti za kibinadamu, na hawa walikuwa wapo wana nguvu ya kidemoni, wakina nguvu ya kispiriti na nini ya kidevil. Ni vitu ambavyo vipo kihistoria, na kama tukivisoma pia tunaweza tukapata haya tunayoelezea. Kuna viumbe kama kina Tulpao, kina Koyashi na kina Star.